Kushukuru pia waandishi wa habari lakini pia kushukuru wachezaji, kwani wachezaji mwisho yote tunaweza kupiga kelele, lakini wachezaji ndio ambao wanacheza, kwamba wachezaji wa Simba Sports Club, wa Simba Queens na vijana na kuwapongeza. La tatu nataka ni unajua kulikuwa na jambo ambalo linaendelea ya FCC. Tulianza mchakato miaka 4 iliyopita, tumebadilisha katiba. FCC imeshatupa ruksa. Imeshatupa ruksa kwamba bana, hii document imeturuhusu sisi kwamba transformation imekamilika. Kwenye hiyo transformation kuna vipengele lazima tukamilishe, mojawapo ni kutoa pesa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi baada ya miaka 4 tumefika mwisho. Tulikuwa na madhumuni, tulikuwa na nia njema, na mwisho wa yote tumepigana, tumepambana, mwisho wa yote tumefanikiwa. Kwa hivyo naanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa bahati nzuri miaka 4 iliyopita tumeanza sasa mchakato. Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough. Kwa nini? Uchambuzi mkubwa, katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita, hii kitu sio sawa, hii kitu kibaya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mimi sina shida. Kwa nini? Lakini uchambuzi ambao ulifanyika kwenye Simba ulikuwa mkubwa zaidi sana, ilikuwa ni kelele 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 kelele. Sasa imagine, sasa mimi nimesema ni mwekezaji. Sasa miaka 4 Simba budget ndogo, hatuna pesa. Kwa hivyo, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule, Lanchester. Baadaye tumemleta Awesome, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba? Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nimeshaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi.
Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed hana bilioni 20, hana bilioni 20. Sasa leo hii miaka 4 nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, chatudayani. Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwisho tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe. Kwa hiyo sinunui hisa ya 49 kwa bilioni 19.6, lakini inaweza kufika bilioni 43, 44. Maanake thamani ya klabu ime shoot, lakini imezidi kutokana na uwekezaji. Na tujue na tukubali kwamba kuna watu hapa wako Simba, kuna watu hapa wako wenzetu wengine, lakini Simba tukubali kwamba imeweka ligi yetu ya Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Mimi nasafiri sana Afrika, kila nikienda ukiongelea mpira nasema Simba, Simba, Simba. Tumetoa timu 4, wenzetu wana benefit, no problem. Lakini sisi malengo yetu tumefika. Kwa hivyo narudia tena kuwapongeza bodi, mwenyekiti, wadhamini kwa ushirikiano mkubwa sana na management kwa kufanya kazi kubwa sana na kunirahisisha niweze kuongoza vizuri.